Yes, kweli imekuwa ni changamoto, na hii ndiyo inafanya wengi kusababisha kuelekea kukata tamaa. Kwa nini ukate tamaa na wakati solution ya tatizo lako lipo? Leo ningependa tu ni share somo ambalo nimejifunza na nimeweza kunisaidia katika kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa kufata na kuweka nidhamu. Somo la leo litakuwa ni njia tano angalau zile zinazoweza kukuza biashara yako yoyote ile, uwe muuza mandazi, muuza chipsi, muuza ice cream kiwango kile cha chini, na muuza viberiti, na muuza nyanya, na muuza sambusa, yani wote hawa wanaweza kukuza biashara yao na ikawa kubwa sana endapo tu hii misingi na njia ambazo inakuwa ni rahisi sana ambao mimi na wewe tunaweza kuzifanya na zikatufikisha kule ambako tunahitaji. Amini, usipofanya hizi njia kwa namna yoyote ile, hakikisha biashara haiwezi ikaenda kwa kiwango chake. Almost ni asilimia chache sana za watu ambao wameweza kufanyia kazi hizi njia tano na kuweza kuwagomboa pale walipokuwa chini na kuwapandisha juu baada tu ya kutumia njia hizi. Njia zenyewe leo nitashare tano tu na zingine tutaendelea kushare kadri siku ambazo wasikilizaji wangu na watazamaji wangu kadri mnavyoendelea kuni like, kusupport na kutia comment kwa kuniuliza maswali. Napenda sana maswali, napenda mno, kwa sababu lengo na nia yangu mimi nataka kila mmoja awe mfanyabiashara. Duniani umekuja kudesign dunia, utadesignije wakati ufanye biashara, kubadilisha thamani kwa thamani? Bila kupotezea muda, msikilizaji wangu, naomba niende kwenye hizo njia ambazo zinasaidia kukuza biashara yako. Njia ya kwanza, fahamu vizuri mfumo au wa huduma au bidhaa unayoiuza inatatua changamoto gani katika jamii na kutoa matokeo yapi? Yes. Hii ni pointi muhimu mno kwa sababu utakuzaje biashara ambayo hujui inafanyika fanyikaje? Wewe uliingia kwenye hiyo biashara kwa kujua tu pengine unauza, unanunua na kuuza, unanunua na kuuza, basi kumbe kuna utaratibu aidha wa kuweka oda bidhaa sehemu zinakotengenezwa, aidha wa kusafirishia kuwapelekea wateja kwa kutumia gharama zako kutokana na bei ambayo umeipanga wewe ikawa inakulipa. Operation of business. Operation of business ndio wengi biashara wanaanza, pengine biashara imeanza kwa tuseme let's say milioni 5. Milioni 5 kwa tathmini ya kawaida inatakiwa mauzo kwa siku yawe angalau 10%, isipungue 10% ambayo itakuwa inakupeleka kwenda kufanya ongezeko la mtaji, na ile ongezeko la mtaji ndio itasababisha bidhaa kuongeza na huduma kuongezeka kwa ukubwa. So umenipata hapo? Imekuwa ni njia nzuri sana endapo ukifahamu biashara yako inafanyikaje kiundani, nje na ndani ya biashara yako, ukaijua inafanyikaje. Kwa mfano, we mtu unayeuza tuseme vitu vya urembo, inakuwaje biashara yako vitu vya urembo? Ni lazima ujue. Mimi nataka nimuletee hasa nani kitu hiki cha urembo. Aidha ni mabinti wa umri fulani, aidha ni wamama wa umri fulani, aidha ni vijana, yani vile vidogo vidogo kabisa, vidogo vinavyovaa visa vya urembo vivi nini, vile vidogo, yaani tuseme ni wanafunzi vile, si ndio? Je, hizi bidhaa wanazitumia kwa muda gani? Je, hizi bidhaa kuna kina nani wana hofu nazo? Endapo nikiwauzia wale inaweza ikaaminika ni bidhaa zinazofanya kazi. Hizi bidhaa ni muda gani huwa zinaenda sana? Ni muda gani huwa zinasizi? Ni muda gani huwa zinaleta matokeo ya haraka katika mauzo? Na kuahidi, ukishajua hivyo, biashara yako itakuwa kwa kasi mno. Kwa kasi mno biashara yako itakuwa. Na hii inapelekea Na hii inapelekea mtu yoyote akishajua biashara yake ina operate vipi, ni rahisi sana kukuza biashara. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, jaribu kufanyia hiyo njia ya kwanza tu nimetaja ya kwanza, jaribu kufanyia kazi hiyo njia, itakusaidia sana. Njia ya pili ni kuweka malengo ya mauzo kwa muda, siku, wiki, mwezi na kadhalika. Biashara yoyote ile ambayo umeianzisha si kwa ajili tu ya kuonekana wewe unauza ile biashara. Ifanyie mkakati. Baada ya kujua una operate vipi biashara yako, ifanyie mkakati wa mauzo. Ujue kabisa kwa siku nina uwezo wa kuwauzia watu wasiopungua 10. Je, nawezaje nikaongeza watu wakafika watu 20 au wakafika watu 30? Hiyo ndo namna ya kufanyaje, ya kuongeza biashara yako kukua. Hauwezi tu kusema kwamba kwa kuwa sasa biashara yangu hii niende nikakope hela benki nije niongeze bidhaa, ukaongeza bidhaa na zikaozea dukani. Fanya kitu hicho, fanya research ya kuangalia bidhaa ambazo zinauzika kwa siku sana, zinauzika kwa wiki, yani kwa wiki kuna vitu gani huwa vinaenda sana, mwezi mzima vitu gani huwa vinaenda sana. Itakusaidia sana kufanyaje, kubadili na kuwa mbunifu wa kuleta bidhaa mbalimbali za aina tofauti tofauti kulingana na majira yaliyopo. Usipende sana kutumia tu kwa sababu mtaji umekuwa, yani pesa imekuwa ni nyingi, ukawa unaleta bidhaa ambazo hazina mzunguko eti kwa sababu umezipata kwa bei ya chini, zitakuharibikia. Kumbuka, unapokuwa unaleta bidhaa ambazo hazihitajiki sana, japo umeziuza, umezinunua kwa bei ndogo, hapo unaweka pesa yako. Angalia kitu kinachozunguka na uangalie namna ya kuweza kuongeza wateja wa kukinunua kitu ambacho kinazunguka kila siku. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, jaribu kutumia njia hiyo, itakusaidia sana. Mimi binafsi nakiri imenisaidia kweli kweli. Na njia ya tatu ni weka mkakati wa kufikia sasa malengo yako ya kibiashara, kifedha. Si ndio bana? Weka malengo ya kimkakati. Nikisema mkakati namaanisha unatakiwa kitu ulichokipanga jana ukifuatilie leo. Sio ulisema tu Jumatatu kwamba hii wiki nataka niuze vitu 20 kwa siku. Je, jioni unafuatilia mahesabu yako kwamba hiki kimeuzika sana kuliko hiki? Je, umetoa neno gani juu ya mauzo au juu ya mwenendo wa bidhaa ambao uliisemea hii inaweza ikaenda sana kwa siku ya leo au kwa wiki hii au kwa mwezi huu mwezi huu ambao unaisha leo? Utawekaje tathmini sasa kwamba nataka hii basi nifanye 1 2 3 ili niweze kuongeza biashara yangu kifedha? Tunaangalia mauzo yanaongezeka vipi, vitu gani ambavyo vinaenda na vitu gani ambavyo vinasizi, ni namna gani ya kuvibadilisha. Lazima uwe mbunifu. Ubunifu ni nini? Kubadilika badilika kuendana na majira. Kuna siku za Ijumaa kuna vitu vinavyotumika sana, kuna siku za Jumapili kuna vitu vinavyotumika sana, kuna siku za Jumatatu kuna vitu ambavyo vinatumika sana. Hata ni ile tolea duka la urembo, urembo siku ya Jumatatu inaweza kuwa ni soksi sana eneo lililopo, alafu Jumapili zikawa ni sana na kofia na rasta na vitu kama hivyo. Vitu vya urembo vinaweza kutumika kwa siku ya Jumapili, na siku ya Jumatano mpaka Alhamisi ni vitu vya kuseti seti. Kwa mfano anaseti nini? Anaseti, anataka labda mafuta ya nywele, anataka yani vitu kama hivyo. Kumbe vitu vinaenda kwa siku. Hata kama ni wewe ungekuwa wewe ndo mteja, kuna vitu ambavyo ungekuwa unatarajia kuvitumia kila baada ya siku kadhaa. Si umenipata hapo? Fanya malengo ya kimkakati ya kufikia malengo yako ya biashara kifedha. Hiyo nimetoa ni point ya 4, ni point ya 3, sorry. Point ya 4 ni weka nidhamu ya kuweka akiba. Kati ya msara mkubwa ambao ulinitesa sana mimi kufanya jambo lolote katika kila siku yangu ni ya kupata pesa, ni katika kuweka akiba. Najiuliza, mauzo yenyewe ni shilingi 30,000, nawekaje akiba? Yaani imekaa asubuhi dukani mpaka jua linazama nauza shilingi 30,000, nawekaje akiba? Weka hata shilingi 500. Kumbuka ahadi yako ya kumaliza shule ya msingi. Kuna kitu ulisema, nikifaulu kwenda sekondari maisha yangu basi. Lakini hivyo hivyo ulipofika tena sekondari, baada ya kumaliza hiyo sekondari Mawili. Kwanza ulichukia, uliona kama umepoteza muda. Cha pili, ulifurahia kwa kupitia hapo, lakini ukatamani tena kitu kingine, kwamba nikienda nikamaliza chuo kikuu nikapata degree yangu moja itakuwa ni noma sana. Vivyo hivyo hata kwenye malengo ya fedha ya kuweka akiba huwa ipo hivyo. Mauzo shilingi 30,000, weka 500 kwenye akiba. Kumbuka akiba haiozi, na biashara yoyote haiwezi kufanikiwa kama haina akiba. Amini, fanyia kazi, fanya hivyo ndani ya mwezi mmoja, afu njoo niambie, nitakusaidia kama kutakuwa na tatizo ambalo litakuwa limejitokeza baada ya kuweka akiba alafu ukashindwa kutimiza. Naamini utakapoweka akiba kutokana na biashara yako, biashara yako itakuwa sana, kwa sababu utaipunguzia mizigo ya kusema ho, najisikia kunywa soda, unachukua hela unaenda kununua soda. Kumbuka hiyo ni hela ambayo uliitafuta ukaiweka mle ili iongeze thamani, ila leo hii umeichukua tena hela hiyo hiyo unaenda kunywa soda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ukiondoa kwa kutunza akiba ya kila siku ukiwa unafanya kazi katika ofisi yako yote au katika kutoa huduma yako yote, itakusaidia sana kuimarisha misuli ya biashara. Namba tano ni fanya tathmini ya kibiashara muda kwa muda, wiki, mwezi, siku. Tathmini ya kibiashara ni ipi? Tathmini ya kibiashara tunaangalia mauzo na kipato. Ndio tathmini ya kibiashara. Siwezi kuangalia mle labda wangapi walicheza, wangapi. Huu sio mchezo. Hii biashara tunaangalia mapato na mauzo. Yaani tumeuza lakini tumepata nini? Katika yale mauzo tumepata nini? Yaani katika ile ongezeko la mtaji pale kwa juu tulichokipata ni nini? Na ndio kitu ambacho tunakiangalia. Hivyo basi inatakiwa tathmini ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakufanya upate makosa uliyotenda wiki iliyopita. Kwa mfano kama leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025, kwanza kabisa tunaanza mwaka katika siku 365. Vile vile ndo itakuwa inakusaidia namna ya kutekeleza wajibu wako katika biashara, na lazima uwe mtu mbunifu na mtu wa kujifunza kwa kuangalia video kama hizi, namna ya kuweza kujikwamua kutoka kwenye hiyo changamoto ya mauzo kutokueleweka, mapato kutokueleweka, faida kutokuiona. Ni lazima ujifunze ndugu yangu. Huwezi tu kalala ndani ukafikiria tu namna ya kwenda kutatua changamoto hiyo, alafu ukaamka tu asubuhi ukaenda kuitatua. Itakuwa ni changamoto juu ya changamoto. Vile vile nilikuwa na kipande kidogo tu kwa siku ya leo, lakini naamini kati ya vitu muhimu hiki ni kitu cha muhimu sana. Mimi kilinisaidia katika mauzo ya shilingi 30,000 kila siku, ambao nakaa kutoka saa 12 mpaka saa 4 usiku nauza shilingi 30,000, nikawa natunza shilingi 500 500. Lakini hiyo 500 imekuja kunisaidia pakubwa sana. Nimetunza hiyo, utaniuliza nimetunza hiyo kwa muda gani? Nimetunza hiyo kwa siku 365, shilingi 500 500, hesabia ni shilingi ngapi? Alafu ni hela ambayo ilikuwa imekaa kabisa. Kwa hiyo nikaja nikaiadjust pale kwenye biashara, biashara yangu ikatoka kwenye hatua moja ikaenda kwenye hatua nyingine. Na wewe ndugu, mimi na wewe tunaweza. Hebu fanya hivyo. Fanya hivyo. We tumia, usitumie hata mwaka mzima. Tumia tu huo mwezi, alafu nipe majibu. Nitashukuru sana endapo utanipa majibu kwamba Mr. Kanyelele, nimefanya hii issue, nimefanya hizi njia ambazo uliniambia, nimepata matokeo haya. Nitashukuru sana sana sana. Ukifanya haya kwa nidhamu, hautachukua muda, ukifanya haya niliyoyasema, niliyoshare nawe kwa nidhamu, hutachukua muda mrefu sana kukuza biashara yako. Jifunze, fanyia kazi. Usipofanyia kazi ni sawa na kazi bure. Mimi sio mburudishaji. Mimi na share vitu ambavyo vinaweza kumjenga mtu, kumtoa katika hali ya manunguniko na kuingia kwenye hali ya furaha baada ya kuwa mfanyabiashara na kuwa anaona biashara yake inafanya kazi. Mr. Kanyelele, business expert na trainer. Asante na karibuni sana kwa mwendelezo zaidi.